Wetu kaletwa duniani kuwa ni rehma kwa walimwengu. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Maana yake ni kwamba yeye ni rehma kwa walimwengu wote. Walimwengu kwa maana ya binadamu, majini, wanyama na kadhalika. Na mifano kadhaa imetolewa hapa kila upande, rehma kwa binadamu, rehma kwa viumbe vingine mpaka wanyama. Viongozi wetu wa dini wametuambia hapa kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema atakaokuwa nao peponi karibu ni wale walojipamba kwa tabia njema. Kwa hivyo tuna wajibu sisi wenyewe kujipamba na tabia njema, lakini tuwafundishe watoto wetu tabia njema. Hilo ndilo la msingi, kwa sababu tabia ndio kila kitu. Ukiwa na tabia njema, mambo mengine yote yanakuja. Utafanya ya kheri na utaachana na mambo mabaya. Kumshukuru kwa dhati mwenyeji wetu aliotualika hapa, Mheshimiwa Dr. Salmin Amour, kwa ukarimu wake. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Tumuombee afya njema, tumuombee Mwenyezi Mungu ampe takwa, tumuombee Mwenyezi Mungu amlipe kwa kheri zote ambazo na yeye amekuwa akitufikishia sisi. Baada
Kwa hivyo ni sisi kufuata tabia ya Mtume sallama ili upate mafanikio yaliyo matukufu na tukawe pamoja na Mtume huko akhera tunakokwenda. Tabia njema hainunuliwi kwa pesa, bali inachumwa kwa maelezo na mafahamisho kutokana na viongozi wetu wa dini na viongozi wetu wa serikali. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemsikia hapo alipokuwa ni kiegezo chema kwa wanadamu wote wakiwemo watoto. Tazama namna gani alipokuwa kutumia mtoto yule, hakumtukana, hakumwambia mbona wewe hivi, hata walimshika bega na akacheka naye, na mtoto akafahamu kwamba nimetumwa na Mtume, akaenda kuchukua kitu chake.
Shekhe zetu wametufundisha ya Rabbi salli ala nabi man jaana birrisala wa Muhammad wa alihi man kallamatuhu alghazala. Ghazala yenyewe ndo huyu. Ya Rabbi mswalie Muhammad ambaye amekuja na ujumbe, mtume ambaye amesemeshwa na paa. Ilikuwaje? Paa alipomuona mtume akamsemesha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, indi aulad, na watoto murdhi'a wananyonya, na huyu bwana amenikamata natoka asubuhi kanikamata, watoto wangu hawajanyonya, na kuomba mtume wa Mungu nichukulie dhamana, nende nikanyonyeshe tu watoto wangu, nikimaliza narudi hapa hapa, nichukulie dhamana mtume wa Mungu. Yale mazungumzo yalipatikana baina ya mtume wa Mungu na Ghazala na paa peke yao, hakuna anayejua.
ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.